Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza hiyo subscribe chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele nayo utaibonyeza mara moja. Tunafahamu siku ya jana msanii Marioo ameweza kusainiwa katika rekodi lebo ya Konde Gang ambako atakuwa chini ya msanii Harmonize, na Harmonize wanamsifia sana kwa sasa hivi kutokana na kwamba wamesema kwamba ameweza kufanya usajili mzuri na mkubwa kutokana na kwamba Marioo amekuwa na kipaji cha tofauti, lakini pia kipaji cha aina yake, na nyimbo zake zimekuwa zikifanya vizuri hususan sehemu mbalimbali ikiwemo sehemu za starehe kama club pamoja na bar. Na hivyo basi sasa hivi ameamua kumzawadia zawadi ya gari aina ya Range Rover ambayo ina thamani ya shilingi milioni 280, na watu wengi wameweza kufurahishwa na kitendo hiki kutokana na kwamba ni upendo wa aina yake ambao Harmonize ameweza kuonyesha kwa msanii mwenzake Marioo baada ya kumpatia gari yenye thamani ya shilingi milioni 280 za Kitanzania. Hili swala ni kubwa sana kutokana na kwamba mziki wa Bongo Flava umeonekana kuwa na matunda makubwa na umepelekea kuonyesha faida na za watu ambao wameweza kuwa wakijihusisha katika swala la mziki na wengine kuweza kuongeza juhudi zaidi ili kuweza kufikia mafanikio hayo makubwa ambapo wasanii hawa wameweza kuyafikia. Na swala hili limeweza kumfurahisha pia msanii Marioo, na ameweza kusema kwamba kwa sasa hivi ataendelea kubakia katika rekodi lebo hiyo na hatakwenda katika rekodi lebo nyingine kutokana na kwamba ameweza kupokelewa vizuri na upendo ambao anaonyeshwa kwa sasa ni mkubwa sana, ambapo hakutarajia kuweza kukipata kitu hiki kutoka katika record label hiyo ya Konde Gang. Wewe kama shabiki una lipi la kusema kuhusiana na zawadi hii ya gari ambayo ameweza kupewa msanii Marioo? Lakini pia kama ushauri, je, unahisi ni sahihi kwa Marioo yeye kwenda kuweza kusainiwa katika record label, lakini alikuwa anafanya vizuri? Je, angeweza kuendelea kubakia mwenyewe kufanya kazi zake kama solo artist? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia kama bado utakuja subscribe, nikukumbushe usisahau kusubscribe na kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kila zinapo.